Kaunti ya Lamu baada ya afisa mmoja wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kudaiwa kujeruhiwa na vijana eneo hilo. Tukio hilo limewaacha wakazi na hofu huku likizua maswali kuhusu hali ya usalama katika kaunti ya Lamu. Wanaharakati wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa Vocal Africa Hussein Khalid wamelaani vikali tukio hilo na kueleza kuwa visa vya utovu wa usalama vinavyohusishwa na vijana vimeongezeka kwa muda eneo la Lamu. Wanaharakati hao wameitaka idara ya usalama kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kurejesha utulivu eneo hilo. Vilevile wamewahimiza wakazi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa muhimu zitakazosaidia kwa uchunguzi na kuimarisha usalama katika jamii kwa manufaa ya wote.
Yote ni ishara ya kwamba usalama umezorota katika maeneo ya hapa Lamu. Kwa hivyo lazima tushurutishe vitengo vya usalama, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumeona vile Murkomen akitembea sehemu zingine wakiweka mikakati ya kutosha kumaliza masala kama haya. Kwa nini hapa Lamu hawawezi kufanya hivyo? Kwa hivyo tunaiambia Wizara ya Mambo ya Ndani wahakikishe kwamba wale maafisa walioko hapa wameongezewa support.
Tunatolea wito vijana kwamba wajiepushe, wajiweke mbali na haya magrupu ya vurugu. Vile vile pia wajiweke mbali ama washirikiane na baadhi ya viongozi ambao wanafanya kazi na jamii ili wao waweze kudumisha usalama na vile vile kuweka amani kwa pamoja.
Tunaomba jamii waweze kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kudumisha amani katika kaunti yetu kwa jumla.
Ukiangalia jukumu la kuweka usalama na safety ya jamii limeachiwa polisi peke yake, but it is a collective responsibility and we are calling upon our politicians to tone down and to come down, waje wakae na wanajamii, wahakikishe ya kwamba kutakuwa na dialogue, kutakuwa na conversation ambazo ita involve the security apparatus na jamii ili kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya hayawezi kutokea tena.